Pametokea na ndio penye chimbuko la uzima wetu na wokovu wetu. Tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya asubuhi njema ambaye Bwana umetukirimia neema hii tukaweza kuiona tukiwa na afya tele. Asante kwa ajili ya ibada ambaye Bwana uliweza kutuhudhurisha mezani pako pamoja na malaika zako kwenye kiti chako cha enzi. Tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya muda huu ambaye Baba unakwenda kutuweka tena miguuni pako ukaseme nasi. Leo ikiwa ni ibada takatifu ambayo Bwana tunapokwenda kushiriki mwili wako na damu yako, naomba ukatujalie neema hiyo kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Karibu. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We, John, usinipewe viatu bana. Tumesahau na viatu. Amina. Wow. Ni asubuhi njema, Mungu ametujalia neema ya kukaa nyumbani kwake. Na saa hii tunakwenda kuingia. Nimechukua kipindi cha Sunday School kwa sababu ndio kipindi ninachotaka kukitumia kwa ajili ya ibada hii maalum. Amina. Ndio maana nikabidi nichukue mimi hii. Tunafahamu kwamba leo tuna ibada ambayo ni takatifu, ambayo ni ya kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Wacha Roho wa Mungu aseme na sisi kabla ya kutushirikisha hayo. Kwa nini tunataka Roho wa Mungu aseme na sisi? Ili aweze kutufahamisha na kutukumbusha actually. Sio kutufahamisha kwa sababu tunajua. Ndio maana tumeokoka. Ili kutukumbusha kile ambacho kilifanyika pale Calvary na maana yake ni nini. Kilichofanyika Calvary, maana yake, thamani yake ni nini? Na matokeo yake ni nini? Hivi vitu ukishindwa kuvielewa, unaweza ukatembea barabarani bila kutambua wokovu ulioupokea ni kitu gani. Kwa hiyo kazi ambayo ilifanyika pale Calvary, maana ilikuwa ni nini na thamani yake ni nini na pia matokeo yake ni nini? Kwa sababu mpaka Kristo Yesu akaache enzi na mamlaka aje afanye alichofanya hapa duniani, alikuwa anatarajia matokeo. Ni binti asiyekuwa na akili anayekwenda kujiingiza kwenye uzinzi asiyejua matokeo ya uzinzi ni nini. Nafikiri tunaelewa. Ukienda ukiingia kwenye uzinzi, kwa maana ukienda kukutana na mwanamume una mategemeo ya kubeba mimba, si ndio? Na sasa kama ni mtu, kama ni kwenye ndoa, umeolewa ama umeoa, mnaposhiriki tendo la ndoa mnatazamia matokeo, si ndio? Amen. Unapoajiriwa, unapoenda kuanza kazi day one, mahali ulikoajiriwa siku ya kwanza, unatarajia matokeo ya ajira hiyo, si ndio? Unapoanza shule ni huku chini vidudu hivyo, kuna matarajio ambayo mtu anayatazamia mwisho wa elimu yake, kwa maana awe nani. Kwa hiyo ndoto ya mtu inaanza kujengwa kuanzia pale mwanzo. Kwa hiyo na sisi ndoto ya ufalme wa Mungu imeanza kujengwa tokea pale Calvary. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ndio ndoto yetu ilizaliwa. Haleluya. Kabla ya hapo hakukuwa na ndoto ya mbinguni tena, kwa sababu ilikuwa imeshafungwa kwa ajili yetu. Lakini neema ya Mungu ikawa pamoja nasi. Tena mbaya zaidi kwetu sisi mataifa, kwa sababu sisi tumepokea neema ambayo ndio Paulo aliileta kwa mataifa. Haleluya. Na kama tungekuwa na akili tungeheshimu wokovu kuliko hata wale walioshukiwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitafundisha kwa kifupi na nitaenda haraka sana kwa sababu natamani vyovyote hivi basi tuweze kuvifahamu ili ndio tuweze kufika mwisho. Ujihoji sasa mwenyewe mwisho kwamba unastahili kula mwili wa Kristo, unastahili kunywa damu ya Yesu, ili tuweze kufanya tendo hilo. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba Yesu Kristo ndiye mwalimu wetu, ama ndiye aliyekuwa mwalimu wetu mkuu kutuelekeza namna ya kuchukua mkate na kusema huu ndio mwili wake.
Kwamba yeye ndo alifanyika kielelezo kwa kufundisha. Siku ile alipokuwa na wanafunzi wake, akakaa nao, akala kile chakula cha usiku ambacho kilikuwa ni cha mwisho. Kwa hiyo pale chakula kile kilikuwa kimeandaliwa kama tendo la kinabii. Pamoja na kwamba wale wanafunzi hawakuwa wameelewa kitu. Ni kama vile wana wa Israeli walipokuwa Mungu sasa amefika hatua sasa ya kuwatoa, ukombozi wao umefika. Walipoambiwa kwamba wachinje mwanakondoo alafu kisha wapake damu katika miimo ya milango yao, kwamba malaika atakapokuwa anapita ile damu ndio itakuwa ishara kwake ya kwamba hapa kuna mtu wangu, kuna watoto wangu. Hawakuelewa Israeli kwamba ni nini kilikuwa kinaenda kutokea ama matokeo ya hayo yalikuwa ni kitu gani. Ni mpaka malaika alipoanza kupita ndipo wakaelewa, kwa sababu alipita na walisikia vilio. Alipita na upanga, akaenda kila nyumba ambayo ilikuwa haina damu ya Yesu ikapigwa na wakauawa. Amina. Kwa hiyo tunaona na Yesu Kristo alikula chakula cha usiku na wanafunzi wake akiwa anatoa ishara juu ya ni jinsi gani ambavyo baada ya kifo chake yeye atafanyika kuwa mwili kwetu sisi na damu kwetu sisi, ambayo ndio tunaitumia leo, ni kwa sababu ya hiyo. Amina. Kwa hiyo alikuwa ni mwalimu wetu, na ukisoma katika Mathayo, andiko hili tutalitumia sana leo. Ukisoma katika Mathayo sura ile ya 26 utaona sura ya 26 mstari wa 26 utaona hiyo. Sura ya 26 mstari wa 26 anasema 26 mpaka 29. Nao walipokuwa wakila, Yesu akatoa mkate akabariki akaumega. Kwa hiyo unaona kwamba wao walikuwa kwenye ishu ya kula chakula, kama ndio ilikuwa karamu ya mwisho wanakula. Lakini katika karamu hiyo ndio tendo hilo likafanyika. Yesu sasa akatumia hiyo nafasi kuleta ule udhihirisho wa lile kusudi la yeye kuwa hapa duniani. Akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Unaona hapa kwamba Yesu Kristo anawaambia kwamba kuleni huu mkate kwa sababu mnaula mwili wangu. Kunyweni hii mzabibu huu, mnakunywa damu yangu. Na mimi sitakunywa tena. Na yani sitakula kitu, yani sitafanya sherehe hii mpaka nitakuja kufanya iliyo mpya siku ile ya mwisho pamoja na nyinyi katika ufalme. Maanake ni kwamba pale Yesu Kristo alikuwa anatengeneza agano sasa. Agano ambalo, kumbuka kwanza alikaa na wale wanafunzi wake akawafundisha, akawaelekeza kuhusu kazi, akawajaribu kwa kuwatuma, wakaenda, wakafika mahali kwamba yeye akaona ama akathibitisha kwamba hawa wamekuwa wanafunzi wangu. Na wamekuwa wanafunzi wangu kwa sababu sasa wamenijua mimi na wamejua mimi ni nani na kwa nini niko hapa. Sasa imefika wakati kabla sijaondoka niingie agano nao, ili mimi nitakapokuwa sipo, agano hili kupitia wao litembee na kusambaa ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio akaingia agano na wao kwa hilo na akalifanya. Na ndio maana akawaambia kwamba mimi kama mimi Yesu sitakunywa tena wala sitakula tena hii mpaka siku ile ya mwisho. Maana yake ni kitu gani? Na nyinyi tena akasema na nyinyi katika ufalme wa Baba. Maana yake ni kwamba yeyote yule atakayeingia katika agano hilo, tutakutana kwenye ile meza siku ile ya karamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko kwenye karamu hiyo ya miaka hiyo ya baada ya unyakuo, naomba nisitaizungumzia, Kwa sababu itakula muda. Tutakapokuwa tunajifunza mambo mengine tutajifunza na hii. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Yesu Kristo akalitengeneza agano lake lililo thabiti na wale wanafunzi wake ambao walihitimu wanafunzi wakamwelewa Yesu Kristo ni nani na wakakubali kula na kunywa. Kwa hiyo hata leo hii tunaposema kwamba tunakula meza ya Bwana, ina maana kwamba ndio maana inabidi mtu ajihoji kwanza. Hatuli kama desturi, kama vile ya wenzetu wa Katoliki kila Jumapili wanakuja kunini pale. Tunaweza tukafanya hivi kila Jumapili, lakini kabla ya kufanya hilo ujihoji kwanza. Kwa sababu Yesu Kristo alikaa na hawa mpaka akafika hatua hiyo ya kuingia agano nao, walithibitika kwake. Sasa kujihoji kwangu kunatokana na, je, nina hatia mbele za Mungu? Nina hatia mbele za Kristo? Agano lake na mimi la wokovu nilishalivunja ama bado niko nalo na linaendelea? Ama kama sijalivunja, halijavunjika, je, naishi katika agano hilo mpaka nistahili mimi kuula mwili wake? Sababu unapokula mwili wa Kristo unaingia agano naye sasa. Na lile agano unayoingia naye ina maana kwamba lazima ule mwili wake upate nafasi kwako, upate makao ndani yako. Na makao yatapatikana ndani yako wakati ambapo kule ndani kuko safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume na hapo hata ingie na hata kaa. Matokeo yake agano ambalo mtu alikuwa analitegemea linageuka kuwa fimbo ya kumtandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba mtu na ajihoji, kwa sababu ili uweze kushiriki, kwa sababu ili ni agano la ushirika sasa. Ili niweze kushiriki naye lazima niwe nimefika mahali pa kuona kwamba nastahili. Agano hili nitalifananisha na ndoa. Ndoa mpaka inafika mahali mwanamume na mwanamke mwenda kusimama kwenye madhabahu ama altari kwa ajili ya kwenda kula kiapo kwamba mnaingia agano kwamba mnaenda kukaa pamoja. Sasa kwamba mtakaa milele. Mimi sijui kwamba kuna ndoa zingine watu hawaambiwagi hivyo. Mimi najua kwamba ndoa ni mpaka yani mpaka mnazikana. Huo ndio ukomo wa ndoa. Sasa siku hizi hakuna hiyo, imevunjwa. Kwa maana yake ni kwamba agano limekuwa likivunjwa. Maana yake ni kwamba agano la ndoa linavunjwa. Alafu utakuta mtu amevunja agano la ndoa, anakuja kutaka kuingia kwenye ushirika na Yesu Kristo wa kula mkate wake. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu huyu ama watu hao wawili wanakuwa wamekaa wamekubali. Kwa maana mimi mpaka nikubali, samahani nitatumia mfano wako John, kwamba mpaka mimi Hellen nimekubali, sasa wewe ndio umekuja kutaka kunioa. Lazima nitumie muda wangu kuhakikisha kwamba ninakufahamu vizuri. Sio kukufahamu ukiwa umevaa suruali na shati. Sio kukufahamu kwamba unafanya kazi gani. Sio kukufahamu kwamba wewe ni mzuri kiasi gani. Na sio kukufahamu kwamba una mali kiasi gani. Kukufahamu ustahili wako wewe wa kuwa na mimi. Sasa haya ndio maamuzi tunazungumzia habari ya kufanya nini, kuwa na ushirika kupitia agano hili la meza ya Bwana. Kwamba ninapokwenda kula meza ya Bwana, ina maana kwamba nimefanya utafiti wangu na nikajua kabisa kwamba Yesu ananistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anafanya nini? Ananistahili. Kwa hiyo sasa naingia ili agano la ushirika. Ninaingiwa kila mara. Sisi tumepo, maana tumeambiwa tufanye hivyo. Tuwe tunafanya hivyo. Sasa unakuta watu sasa, nikitoa mfano wa ndoa, umekuja umenioa, nikasema haya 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 haya, tukaja tukafunga ndoa. Baada ya mwezi mmoja haunistahili tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikutaki tena, ama wewe unitaki tena. Sifai tena kwako. Sasa ukiangalia katika maisha yetu ya wokovu, agano hili linakuwa gumu sana kutimilika kwa sababu ya maisha yetu. Kwamba unakuta mtu sawa, wakati akiokoka alijua kwamba anaondoka kwenye dhambi na anaamua sasa mimi nitaishi na Yesu, na anamuonyesha Yesu matumaini yote, kama yale ambayo labda sasa mimi nilimuonyesha John matumaini yote kwamba mimi ni wako mpaka tunazikana. Lakini katikati hapo mambo yanaanza kugeuka, vitu vingine vinatokea. Kwa hiyo hali hiyo unakuwa umevunja lile agano, na ukivunja lile agano la ushirika, ina maana ile gap ama ile nafasi inayobakia pale huzibwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kujihoji kama kweli nastahili kuwa na ushirika na Kristo Yesu kupitia agano hili, kwa maana kwamba ananistahili.
Na kama ananistahili kuna vigezo tutaviona kule. Neema ya Mungu itoshe tufike sasa. Muda nao tena, neema ya Mungu basi itoshe tu. Sasa nitapiga tu, nitaenda tu haraka haraka, na mimi sipendi kufunikifukia fukia. La pili ni kwamba Paulo baada ya Yesu Kristo kutoa maelekezo kama mwalimu, kama nilivyosema pale mwanzo, Paulo anakuja kufafanua maelekezo hayo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kuyafafanua maelekezo hayo katika Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23. Okay. Mstari ule wa 23 mpaka 29. Biblia inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Sijui kama hilo neno unalielewa. Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Kwamba Yesu Kristo ni kwa ajili yetu sisi. Wacha nitaifafanua tu baadaye vizuri. Neema Mungu itoshe hapa. Yesu Kristo ni kwa ajili yetu. Anasema huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Yaani kwamba kila unapokunywa damu ya Yesu, kwa maana meza ya Bwana, lazima ile picha iwepo ndani yako ya kile kitu Yesu alifanya kwa ajili yako. Ni kitu cha ajabu sana wakati tunaposahau kwamba Yesu alifanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana ni ukumbusho wetu wa kile ambacho kilifanyika pale Calvary, kilichozaliwa pale, kwamba ni nini. Kwa hiyo ni kama vile sijui niseme ni kama kurenew lile agano ambalo lilifanyika mahali pale kila tunapokula na kunywa meza ya Bwana. Amen. Hatuli na kunywa kwa sababu tu ni desturi tunatakiwa kunywa, lakini lazima ndani yangu kuumbike uthamani wa mimi kula meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na vivi hivi akakitoa kikombe. Anasema maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Ndio maana nikasema ni kumbukumbu ambayo inatakiwa iwe inazunguka katika ufahamu wako, akili yako, maisha yako kila siku. Na endapo sisi tulio wana wa Mungu, tulio kanisa, tungekuwa tunaikumbuka mauti yake kila tunaposhiriki, hakuna mtu angeishi kwenye dhambi aliyeokoka. Hamna mtu. Lakini sasa inaonekana kwamba watu tunafanya tu kwa sababu tunashiriki. Hapana. Lazima katika kushiriki kwangu picha yangu iende pale msalabani, alafu nikumbuke na kile kifo chake ambacho alichokufa, kwamba alinifia mimi. Na kwa sababu alinifia mimi, napaswa niishi kwa ajili yake. Kwamba sasa na renew lile agano la uzima alionipa mimi kwa kifo chake, ili katika uzima huo sasa umwakilishe yeye hapa duniani. Amin. Umwakilishe yeye hapa duniani. Anasema Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Amina. Atakuwa amejipatia nini? Hatia. Ndio ile nikasema kwamba itakugeuka, itageuka, yani lile agano litageuka kuwa laana kwangu mimi ambaye ninayeshiriki visivyostahili. Kwa hiyo sipaswi kushiriki kama najua kabisa maisha yangu hayako vizuri na Bwana sijayatengeneza, na sipaswi kushiriki kama najua kwamba sina story na sina habari na kifo chake. Sipaswi kushiriki kwa sababu kushiriki kwangu kunahusika na mauti yake, kwa sababu mimi sasa uzima wangu unatokana na mauti yake. Amina. Anasema mstari wa 28, lakini mtu ajihoji mwenyewe na vivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kutokupambanua ule mwili wa Yesu ni kanywa tu kama vile tunavyofanya mazoea. Si unajua tu tunaishi kwenye wokovu kwa mazoea. Hata yani ujali tena hata kama Roho wa Mungu yupo, yupo hayupo, wewe unaenda tu. Ndio hicho anachosema hapa. Lazima nijihoji. Na ndivyo tunavyosema katika maisha yetu ya wokovu. Lazima kila hatua, na nimefundisha sana hili, kila hatua ubaki ukijihoji maisha yako. Yaani wewe kila hatua unaopiga lazima ujihoji kwamba uko kwenye njia ama umeshatoka. Sio subiri mpaka umekokotwa, mpaka umeshatupwa na kule shimoni. Mpaka shetani anaanza kuanza kukupindulia na kubingirisha na kubingirisha kubingirisha. Ndio unakuja tena hushtuki wewe. Unakuja kuokolewa kule. Hapana. Kujihoji kumeondoka kwa kanisa. Lakini Paulo anasema kila anayekula mwili na anayekunywa damu ya Yesu na ajihoji kwanza. Haleluya. Na ajihoji kwanza kama anastahili kufanya hivyo, ili asije akawa anakunywa kwa visivyostahili na akashindwa, ama kwa kushindwa kupambanua ule mwili. Kwanza ni upambanua ule mwili wa Kristo, ndipo sasa niweze kuula. Kama jinsi ambavyo nimetoa mfano wa ndoa, nione kwamba huyu ananistahili, ndio anafaa, basi sasa mimi ndio nitaolewa naye. Lakini ukiangalia sasa kwa hili tunalozungumza, ndio maana Biblia inatoa mfano wa kanisa na masuala ya ndoa, kwa sababu haya yanaenda hivi at par, yanatembea pamoja. Huku kwenye ndoa watu hakuna mtu asa, niache zile hela, niache, nimepata tajiri, unaenda unaingia kule. Baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi 6 unaona hafai, unakimbia, unaondoka, unaenda. Ndio hivyo watu wanavyokuja kwa Yesu. Mimi huku yamenishinda, ngoja kwa Yesu nasikia kuna hiki na hiki na hiki na hiki, ngoja niende. Unaenda unaona sikupata, unasema we huko wenyewe pia hamna kitu, unaondoka. Sasa huyo ni mtu ambaye hajajihoji. Kwa hiyo hata kuingia kwako kwenye wokovu unatakiwa ujihoji. Kwa hiyo leo hii tunakuta kwamba watu wengi wameingia kwenye wokovu bila kujihoji. Ni kama vile wanaenda na msalaba. Na hiyo sasa ndio kitu ambacho hata kwenye kushuhudia watu, kuipeleka injili kwa watu, yapashwa injili ipelekwe iliyostahili. Kwa nini iliyostahili? Iliyostahili inayokwenda kugusa mioyo ya wale watu, wasije kwa Yesu wakawa mashabiki. Leo watu wengi wanakuja kwa Yesu wakiwa wameshuhudiwa vizuri na wanaongoza swala la toba. Wengine wanalazimishwa kiaina. Yaani unamlazimisha mtu kiaina ili mradi umempata mtu. Hapana. Upate moyo wake kwanza kwa lile neno ambalo umelipeleka. Ndio maana ukisoma katika ile Matendo ya Mitume sura ya 2 ile mstari wa 37 na kuendelea, anazungumzia kwamba wale wakina Petro waliwahubiria wakawafundisha wale watu mpaka lile neno likaenda likachoma mioyo yao. Hawakuokoka kwa sababu walimsikia Petro anarukaruka pale. Neno alilolitoa Petro ndo lilipenya likaenda kwenye moyo. Kwa maana yake ni kwamba Petro aliukamata. Yaani lile neno lilienda likawa ndoano, likaenda likahuku mioyo ya wale watu, ikaileta kwa Petro. Ndio akasema tufanyeje sasa? Tutendeje sasa? Tutendeje sasa? Wakaambia hakuna cha zaidi. Hakwenda kuwaambia kwanza tubuni, alienda kueleza ukweli ulivyo. Ukweli ulivyo kuhusu Kristo Yesu ili wafanye maamuzi wenyewe. Hakuwapelekea neno la ushawishi.
Na ndivyo inavyotakiwa pia katika kula mkate. Hakuna ushawishi wa kula mkate, bali ni mtu ujihoji kama unastahili. Na kama unajua kabisa kwamba hustahili, usiumeze mkate wa Bwana. Utageuka kuwa hukumu kwako. Nitakueleza kama hata sitafika mwisho, nitakueleza wanaostahili ni kina nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ambayo ni machafu, wewe kama unajua hujasimama vizuri, hujatengeneza maisha yako na Bwana, kama unajua ni mtu unayeishi na maisha ya uzinzi, hustahili kumeza meza Bwana, kula meza ya Bwana. Mumechukuana na mwanamke mnaishi, hamjaletana kwenye madhabahu, hustahili kula meza ya Bwana. Unakula hukumu. Wewe ni mwizi, hustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtumishi, husimami vizuri kwenye jukumu lako, hustahili. Kwa sababu hili ni agano la ushirika, na wewe huna ushirika naye. Na kwa sababu huna ushirika naye katika maeneo yake ya kazi, hustahili kunywa damu yake wala kula mwili wake. Kwa hiyo inaenda ndani sana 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 mpaka inafika mahali utakula tu ukiwa umetengeneza. Amina. Na ndio maana nafasi ya kutengeneza itatolewa kabla ya kula. Yule anayeona kwamba nafasi hiyo itamfaa kutengeneza atatengeneza na atakula. Na yule atakaona kwamba nafasi hiyo bado haimstahili, basi ni vizuri kukaa kuliko kula hukumu. Amina. Namba tatu, Yesu alifundisha akaeleza nini faida za kuula mwili na kunywa damu yake. Ukisoma katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 6, kwa kweli hatutafika mwisho. Mimi naona nitasema tu haya machache na tutaishia. Hatuwezi fika kule mwisho. Yohana sura ile ya 6 mstari wa 51. Yohana sura ya 6 mstari wa 51 na kuendelea. Anasema, taanzia mstari wa 50. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Unaona eh? Faida hiyo tunaambiwa unakula mwili wake ili usife. Hiyo ndio faida mojawapo kuu ambayo ninaipata mimi kwa kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu uzima ule unakaa ndani yangu kwa ajili ya kula mwili wake. Anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hichi ataishi milele. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Kwa hiyo napata uzima wa milele kupitia kula meza ya Bwana. Uzima wa milele ninaupata kwa sababu ni agizo. Kwa hiyo ninapotekeleza ninaupata uzima wa milele. Ninaposhindwa kutekeleza naweza nikaukosa uzima wa milele kwa sababu ni agizo. Siku zote wanafundisha, hasa wale ambao walikuwa wakati nafundisha lile somo la majeraha yatokanayo na dhambi, nikasema kwamba ziko kanuni za Mungu nyingi sana ambazo zimewekwa pembeni na twaziishi sisi, twavuruga vuruga twavuruga vuruga twavuruga vuruga, alafu tunasahau. Tutakuja kushangaa na kushtuka siku ile ya mwisho kwamba kila point, sisemi neno, nasema point ambayo aliigusa kwenye neno lake, aidha ufanye au usifanye. Kwamba amegusa akasema ufanye, alafu sikufanya. Amegusa akasema nisifanye, alafu nikafanya. Jamani, mbingu siingii. Siingii. Kwa hilo hata mimi sijifariji, siingii. Na hilo ndilo linalonitetemesha mimi siku zote mbele za Bwana. Mimi naanza kuiona aibu nikingaliko hapa naishi. Mimi nashangaa watumishi wengine hawaoni aibu wakiwa wanaishi, alafu wanaishi kwenye dhambi. Mimi natangulia kuona aibu sasa. Kwa nini? Kwa sababu ya kusimama kwangu madhabahuni alafu nikose mbingu. Hiyo tu naitosha kunipa kutetemeka mbele zake. Itokee siku hiyo John umeingia, mimi sionekani. Kelele zote nimepiga, mmeingia. Mnamtafuta mama yetu yuko Wapi? Hayupo. Wewe chukua hiyo picha. Inanipa kutetemeka mbele za Bwana siku zote. Inanifanya naishi katika toba kila siku. Pamoja na kwamba injili ya leo naambiwa ukishaokoka basi, mimi naishi kwenye toba kila itwapo leo. Na bado naona kabisa kwamba bado kuna vitu bado vimerundikana. Nasema Yesu, kuna na vile ambavyo sivikumbuki. Na wewe unasema dhambi yoyote ambayo haijatubiwa, haijalishi umeisahau. Kusahau kwako sio ishu kwake, kwa sababu ulitakiwa usiifanye. Sasa huwezi kwenda kumwambia kwamba nilisahau. Ishu ulitakiwa usiifanye. Kwa hiyo shetani ndio alikusahaulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unaona huo mlango uko rahisi kuingia. Ni mgumu. Ni mgumu. Lakini kwa agano sasa tunahuishwa na kutengenezewa hofu ya Mungu ndani yetu kwa agano la ushirika wa meza ya Bwana, kula mwili wake na damu yake. Utakapokula mwili wake na damu yake kwa hofu hiyo ninayosema, itakutengenezea mazingira ndani yako ya Roho Mtakatifu kuhusika na kila hatua ya maisha yako wewe unapotembea. Kila ambacho ninachowaambia, hata nikigafilika kidogo na shangaa ni glasi tu, ukiniuliza litokaje mkononi sielewi, inapasuka. Yaani kama vile naambiwa umekosa. Atahusika kwa namna moja ama nyingine. Na hata kama utakuwa umeshateleza, atasema. Wewe ukiteleza na unateleza na unateleza na usikie akisema, katafute njia ulioachana na Bwana ni wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema weka alama ya njia. Hiyo inatosha kutufanya tuishi kwa kutetemeka, kwa sababu Mungu sio wa kuzoelewa. Na ndio maana alisema tufanye hivi kila mara, kwa sababu tungefanya mara moja tu alafu akasema basi natosha, sasa haihitajiki tena. Lakini alisema tufanye kwa ukumbusho huo, kwamba tu tunakumbuka mauti yake, tunakumbuka mauti yake, tunakumbuka mauti yake, kwa sababu mauti yake ndio yametupa sisi nafasi ya kuweza kuona ufalme wa Mungu. Sasa tusipoweza kukumbuka mauti yake, ina maana mbingu pia hatuwezi ingia. Hatuwezi ingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Kwa hiyo kula mwili na kunywa damu ya Yesu kwa njia ya mkate na mzabibu ni kwa njia, ni somo ambalo linahitaji uingie rohoni ili uweze kuelewa. Ndio maana wengi walipokuwa na Yesu wakati huu, wakati Yesu alisema nao, ukisoma tu hapo chini utakutana na hiyo. Mstari wa 52 anasema, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Unaona? Lazima uingie rohoni ndio utaweza kula mwili wake. Usipoweza kuingia rohoni, huo mwili utakuhukumu. Kwa sababu mwili bado unadai haki yake. Na kama mwili bado unadai haki yake, haimruhusu yule mtu wa ndani anayeielewa, anayeisikia na kuielewa lugha ya Mungu kuweza kufanya ama kutenda vistahilifu. Ndio maana hawa walikuwa na Yesu, walikuwa pale wanamfuata Yesu. Akisema nayo, ina maana alikuwa akiwafundisha, kwa maana walikuwa wamekaa wanamsikiliza Myahudi mwenzao. Maneno yalipoanza kutoka, maneno ya rohoni, waliachania pale. Na ndio hapo naposema kwamba ili uweze kushiriki meza ya Bwana, ingia rohoni. Ndio utaweza kuelewa hiyo lugha, kwa nini tunashiriki. Kwa sababu hawa, neno hilo hilo ambalo sisi tunataka kulifanya leo ndio liliwafanya wakamwacha Yesu. So walisema haiwezekani. Anasema basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Umeona? Hamna uzima ndani yenu kwa sababu mwili ndio unakuwa uko juu na yule mtu wa rohoni hayuko hai, kwa sababu agano hili linafanywa na yule mtu wa rohoni aliye ndani yako.
na sio mtu wa mwilini. Anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo hata kama ulikufa, umekufa, umeenda, utafufuliwa, yani kwamba uzima wa milele umepata. Na akimaanisha kwamba hao ambao hawatafufuliwa ni wale ambao waliishi katika mwili na hawakuweza kuielewa hiyo lugha ya rohoni ili wayatende ya wapasayo kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Walimpenda Mungu, waliyajua maneno ya Mungu, lakini walishindwa kuyaishi, walishindwa kuyatendea kazi, kwa sababu yule mtu wa rohoni ndio anayeelewa kwamba hapa amemaanisha nini, lakini mtu wa mwilini haelewi. Kwa hiyo mtu wa mwilini atabeba tafsiri ya mwilini na mtu wa rohoni atabeba tafsiri ya rohoni, na hapo ndipo mpishano unapotokea, na ndio ulitokea hapa. Hata mimi watu wengi hawanielewi, hawanielewi. Na ili uweze kwenda na mimi lazima uingie rohoni. Usipoweza kuingia rohoni utaachana na mimi katikati, kwa sababu hautaweza kunielewa mpaka mimi nirudi mwilini. Yaani nikisema kurudi mwilini, niachane na mambo sasa ya rohoni, nianze kutembea kimwili, niamue, niwaze, niseme, nitafsiri Biblia kimwili, nitaeleweka. Kwa hiyo watu wengi wanashinda. Wakiona wanasema kwa kweli mama ana kitu kizuri kama nini, lakini hawana uwezo wa kukisogelea. Kwa nini? Mtu wa rohoni hayuko hai. Haijalishi hata kama mtu anasema ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule mtu wa rohoni ndio anaye sasa ndio mwenye kiu ya kuyatambua yale yaliyo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale wachache ambao wanalendo wakisikia wanasema, mafundisho kama haya tunayapataje? Tunayapataje? Kwa sababu ni yule mtu wa rohoni ameelewa ile lugha ya Mungu. Lakini mwingine anaona Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimelisema ili kwa ajili ya kuleta hii maana ya hapa. Anasema anasema kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu. Ufanyaje? Hukaa ndani yangu. Haiwezekani ukawa unashiriki. Jana tumetoka kwenye ubatizo na tukaja tukawa na lecture hapa, tukawa na ibada nzuri tu hapa wakati kabla tujaenda na wakati tunarudi. Na tumeanza darasa rasmi kila siku jioni kwa ajili yao, kwa sababu nilisema mkono huu ulihusika kuuzika ule utu wa kale na mambo ya kale na kuinuka katika uzima. Basi na niendelee kuwabeba kuhakikisha kwamba wanasimama katika ule utu upya. Kwa sababu issue sio kwenda kubatizwa tu, kama hivi tunavyosema kwamba issue sio kushiriki tu. Ni nini kilichoko katika ushirika ule? Na ni nini kilichoko katika ule ushirika wa ubatizo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukawa na lecture nzuri hapo, tukaanza na darasa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambalo kila siku jioni, hilo nafikiri nitalieleza baadaye. Kila siku jioni tutakuwa na darasa hilo ambalo litakuwa linawasaidia kuwafundisha vitu vya msingi ambavyo vitamfanya yule mtu wa rohoni aendelee kuwa hai, ili ule ukale tuliouacha kule kwenye lile kaburi ambayo tulitoka kule jana, asije akafufuka akatafuta njia akaja akakutafuta uko wapi jioni. Wale wanafufukaga alafu wanakuja usiku, hawaji mchana. Mchana utawagundua. Wanakuja usiku ukiwa umelala. Unalala ukiwa jioni mwingine, ukiamka unaamka ukiwa jioni mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa mafundisho, na ndio maana hata wale waliosema kwamba walihubiriwa wakafundishwa na mitume wakauliza tufanyeje sasa? Maana mioyo sasa inachomeka, hawataki tena kusikia, tushasikia, tufanyeje? Nani anayesikia neno mpaka anachoma moyo, anakuja hapa mbele anasema kwamba nifanyeje mimi hii hali iweze kunitoka? Watu wale waliookoka hawaji, wanabana na dhambi zao. Si wakati ule pia sasa tulikuwa Roho Mungu alisema hapa, akasema watu walijikausha, watu hawaji kanisani in time, watu wanachelewa, tena kuna hata mtu mmoja aliinuka. Roho Mungu akasema hapa, akasema yule ambaye hajawahi kuchelewa kwenye ibada na akabaki kwenye kiti. Mbona kanisa zima lilikuja huko? Na wote walikuja mbele. Wewe ulikuwepo? Ni nini hiyo sasa? Ndio hii inayosema. Hao Watu wanasema wanaenda mbinguni, ya nani? Ni watu wanasema wana ushirika na Mungu, yupi? Ni watu wanaokula meza ya Bwana kila siku kwenye makanisa. Tulikuwa na wageni wengine wa kwetu, wengine wa kwingine. Wanakula meza ya Bwana kila siku kwenye makanisa yao. Lakini ndio hicho. Roho anakuita aje akuponye. Wewe unasema mimi nitakumbatia dhambi yangu. Sasa ndio kile tunasema kwamba mtu wa kale anafufukaga wakati unamhitaji. Atakuja. Kwa nini? Kwa sababu ufalme huo ambaye tumemwacha huko, tumemkabidhi huko, ni ufalme wa shetani. Wako ambao wanakumonita, wanakufuatilia. Wanafuatilia hisia zako zinasema nini. Wanafuatilia moyo wako unawaza nini. Wanafuatilia matamanio yako ni nini. Wakiyaona matamanio yako ni ya kwenye mwili, wanaenda wanamfufua. Kumbuka wale wanaishi rohoni. Wanaenda wanamfufua yule mkale, anasema wewe njoo, huyu jamaa anakuhitaji. Unaanza kushangaa, unaanza kutamani vile vitu ambavyo uliviona ni dhambi, vitu ambavyo ulivichukia, vitu ambavyo uliona huvitaki tena, unaanza kuona sasa vinafaa. Alafu umeokoka. Si mmeshaona hata kama nyinyi hamko hivyo, lakini si mlishaonaga watu wako hivyo. Inawezekana sisi hapa hatuko hivyo. Na hata kama tuko hivyo, neema ya Mungu itatosha leo, tutatubu. Bwana Yesu asifiwe, ili tuweze kusonga mbele. Lakini wako watu wako hivyo. Na hata sisi labda tulikuwa hivyo. Haleluya. Wanafufuliwa, wanabebwa, wanaletwa, wanasindikizwa. Usiku unapachikwa, kesho yake unaanza kusikia habari nyingine nyingine ndani yako. Unaanza kuona picha za wasichana wasichana zinakujia. Unaanza kuona, unaanza kukumbuka kumbuka watu fulani ambao ulikuwa ushawasahau siku. Ukiwa unasema siku nyingi nilikuwa sijamwaza, ufahamu yule mtu alishaamka, amekuja. Kwa hiyo anaanza kukujia katika ufahamu, anakutembelea katika ufahamu, na wewe utafikiri ni kawaida. Alafu anatengeneza makao yapate mahali pa kukaa katika nafsi yako, kwenye moyo wako. Anaanza kutembea kwenye nia, anatembea kwenye hisia zako, anatembea kwenye ufahamu wako, anahakikisha ameikamata nafsi yako kwa kikamilifu. Akishaikamata nafsi yako, huwezi kukwepa katika mwili. Utakuja siku moja utajikuta umeanguka kwenye uzinzi. Kwa sababu akishakamata nafsi yako ndipo atakapowale pale anawaleta katika kama ni mawazo na nini. Akishaona kwamba amekamata maeneo yote ya kwenye nafsi, atawaleta physically sasa katika uhalisia. Kwa sababu anajua kabisa kwamba huna uwezo tena wa kujizuia. Kwa sababu kwenye nafsi ndio ulitakiwa ujizuie, na nafsi ameshaikamata. Kwa sababu ameshakamata vile vitendea kazi vyote viko kwake, amevishika. Kwa hiyo anasema huyu ni rahisi. Kwa hiyo utashangaa tu siku moja unaona tu mtu anakupigia simu miaka 10 mlikuwa mwasiliana, ama miaka 5, mtu ambaye alikuwa jamani, halafu juzi tu jamani nilikuwa nakuwaza, kumbe tena unamsingizia na roho, kumbe ni roho wa Mungu bwana, na leo umenikumbuka. Kumbe mapepo wako kazini. Ukijakaa sawa sawa, vipi? Uko wapi? Wewe uko wapi? Nakuja da siku moja bwana, nitakuja nitakutafuta. Haya haya haya, akija huyo mende amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana.